I want to also announce to the people here, sisi tulifanya coalition ya earthquake, lakini tumeenda hatua zaidi. Tumeenda hatua zaidi kwa sababu hatutaki Mheshimiwa Rais akifanya kazi yake anaangalia nyuma nini inatendeka. Sasa sisi wanachama wa ANC tulikaa, Mheshimiwa Goi akiwemo na wengine na hata wengine wako hapa, tukajadiliana, tukapitisha resolution, tukasema sasa sisi tutaweka ANC kwa parking, tutaungana na UDA tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo sasa mimi nikisimama hapa, nasimama kama mwanachama wa UDA ili tusimame kabisa bega kwa bega na Rais wa Jamhuri ya Kenya. We must support President Ruto to the hilt. Tumsaidie kabisa. Na mimi nataka niwaambie, President vile anafanya hiyo kazi, his job is to unite all Kenyans. Na ukiona hiyo move anafanya ya kusema kwamba alete watu wa opposition tufanye kazi nao pamoja, it is because he wants to see progress, it is because he worries about the people of Kenya, na sisi tumuunge mkono ili atimize wajibu wake kulingana na katiba.
I want to encourage all of us. Kila mwaka tujaribu twende, tukienda twende hospitali for check up. Ukienda hospitali unaambia daktari unifanyie check up, ili ikijulikana ya kwamba kuko na chembe chembe huko ndani, ile inaweza kuwa cancerous, hiyo inawekwa dawa na inauliwa hapo hapo. Alafu hii magonjwa mengi hii ya cancer, ya nini, ya diabetes, ya pressure, tunaweza ku control completely. So my advice, sisi zote huwa tunaenda check up. County governments kuhakikisha kwamba one of the requirements, mgonjwa yote akikuja mupime hawa, ili hata ile ugonjwa amemleta labda ni homa, umwambie yeye uko na hii na hii na zote lazima itibiwe. That will be the only way that we shall ensure that we don't spend a lot of money in treatment. Sisi zote wa Kenya, pahali popote tulipo, turegister kwa SHA. Let us register all of us, sisi zote, wewe na watu yako, ili ukienda hospitali unafanyiwa check up, unatibiwa, hiyo mambo yako inakuwa sawa. Let us register all of us, kila mtu na jamii yake, ili Kenya yote iwe kitu kimoja na iwe support moja na iwe na service moja inaitwa SHA, ile inaweza kutibu sisi zote.
We decided as a family that we are going to have it as a celebration, because even if we cry and cry, we've been crying every day because of that gap that is already there. But we said even if we are mourning, even if we are feeling that big gap, we just have to be strong and celebrate our father. He worked hard. He really worked hard. Your Excellency, we came from a very, very, very humble family, very humble family. And they worked very hard with my mom and the community to help us go to school. We will really remember him for his hard work. Our dad was called Huruma. In fact, his name, David Kirinyet, was faded because he was a man of compassion. Mpaka akapewa hiyo jina Huruma.